Bwana Yesu asifiwe mpendwa katika Bwana. Karibu muda huu, karibu mama yangu, karibu baba yangu, karibu dada yangu, karibu ndugu zangu, tuweze kujifunza maneno ya Mungu kwa ufupi tena kwa siku ya leo. Huwa napenda kushauri kwamba ni vizuri kutumia MB zako au simu yako vizuri kujifunza maneno ya Mungu na kujaza neno la Mungu kwa wingi ndani ya mioyo yetu, kwa sababu ndio maana tunaona hata shetani alipokuwa akimjaribu Yesu Kristo alimwambia geuza jiwe hilo liwe mkate. Yesu alimwambia mwanadamu hataishi kwa mkate bali kwa kila neno litokalo kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi tuweze kujifunza maneno ya Mungu ili yajae kwa wingi ndani yetu. Karibu tuweze kujifunza neno la Mungu. Karibu mama, karibu dada, karibu baba, karibu ndugu yangu, mtumishi mwenzangu, karibu tuweze kujifunza. Basi somo langu siku ya leo nimelipa kichwa cha somo kinachosema, kinachoitwa kuwa na subira. Uwe na subira. Sikiliza, nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 28, nitaanzia mstari ule wa 12. Inasema, akaota ndoto na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi na nchi yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi ni pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, kama jinsi nilivyokuambia kwamba somo letu linaitwa kuwa na subira, hususan kwa wale ambao wana ahadi ya Mungu. Kwa sisi watu tuliookoka tayari tuko kwenye ahadi ya Mungu. Zipo ahadi ambazo tumeshaahidiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia kuwa na subira. Kwa sababu gani nimekusomea kitabu hiki? Tunamuona Yakobo baada ya kuwa yuko anakimbia kutoka nyumbani kwake, nyumbani kwao, anakimbilia kwenda kwa mjomba wake Yakobo. Akiwa njiani usiku analala, Roho wa Mungu anamtokea katika njia ya ndoto akimwambia kwamba akimwambia kama jinsi tulivyoweza kusoma, akamwahidi baraka nyingi mahali hapa ambazo tumeziona, ambazo kwa kweli ukiziangalia mwenyewe lazima mate kidogo yatafanya hichi. Tunamwona, lakini ukifuatilia mbele tunaona alipofika kwa Yakobo kuna muda wa miaka takribani 7 aliyofanya akiwa anafanya kwa ajili ya mke, akafanya tena mingine 7 kwa ajili ya mke, bado hajabarikiwa vya kwake, akapata mke wake mke akapata wake, manake moja kwa moja alipata wake wawili ambaye ni Raheli pamoja na Lea. Lakini baada ya hapo tunaona sasa, ndipo ukiendelea kusoma pale utagundua namna ambavyo tunaona kwamba ndipo alianza sasa kupata cha kwake, ndipo Mungu alipoanza kumbariki vya kwake. Lakini ahadi ina miaka takriban 10 na huku nyuma ambayo imepita. Unajua vijana wengi tumeokoka, lazima nataka uvute picha. Uvute picha kwamba umemjua Mungu lini, umemjua Yesu Kristo lini, una miaka mingapi ukiwa umeokoka, na ahadi yako ina muda gani? Kwa sababu usiwe tu mwepesi wa kunung'unika, lakini usiangalie maandiko. Ni vizuri kuangalia maandiko, sio uwe tu mwepesi wa kunung'unika. Tunamwona Yusufu, Mungu alimjulisha tangu bado mdogo kwamba wewe jamaa zako watakuinamia, lakini wamekuja kumuinamia, mmeshapitia ya kupitia mengi ya kutosha, lakini neno la Mungu ni kweli na amina, na tumeona amekuja kubarikiwa, muda umekwisha kuenda. Lakini tumshuhudie hata Ibrahim. Ibrahim anasema, anaambiwa na Mungu, leo hii nchi nimekupatia wewe, nchi ya Kanani. Sikiliza nikwambie, miaka ilipita, miaka na miaka, mpaka Muisraeli anakuja kutawala Kanani. Ni miaka iliyopita maelfu elfu. Kasome Biblia yako. Ninazungumza kitu ambacho kipo. Nina maana gani? Namaanisha acha kuwa na huruka. Mungu ana ahadi na wewe, acha kuwa na haraka. Muda wa Mungu ukifika, wala hakuna wa kuzuia. Haijalishi ni magonjwa, haijalishi ni mitego ya namna gani, haitaweza kuzuia. Lazima bahari itatulia na baraka zako utazishuhudia ukiziona zikija. Iwe ni kwenye huduma ya Mungu, iwe ni kwenye nini, fanya kazi ya Mungu, iwe ni kwenye biashara, fanya tu, wala usichoke. Kama Mungu amekuahidi kwamba kukubariki, atakubariki kwa saa na wakati wake, atakubariki. Kuwa na subira, kuwa na subira, usiwe na haraka. Ukiwa na haraka utapoteza vyote, maana ndio nasema haraka haraka haina baraka. Ni vizuri zaidi ukavumilia, mpenda, ukawa mvumilivu, uwe na subira kusubiria yale matendo ya Mungu, lakini zaidi ya yote ukitazamia ule uzima wa milele. Lakini msisitizo katika kuvumilia, katika kusubiria kote, usijichafue kwa jambo lolote lile.
Maana yake ninamaanisha nini? Kuna wengine wao makanisani wana ahadi za Mungu na wamesubiria ahadi za Mungu, lakini uzinzi hawataki kuacha, uongo hawataki kuacha, bado uasherati ni wao, bado usengenyaji ni wao, bado wizi humo makanisani ni wao. Wao ni watu wa vurugu, vurugu, vurugu mpaka kuzofisha kazi ya Mungu. Mpendo, ukiwa katika hilo itakuwa ni ngumu kufikia muujiza wako. Hivyo ni vizuri zaidi ukatumia nafasi wakati unasubiria, ukiendelea kujifunza maneno ya Mungu, ukiendelea kutenda mema, ukiendelea kuhubiri Injili, ukiendelea kutangaza neno la Mungu. Ambaye hamjui ajue, ambaye hajui Yesu amjue, mwambie wema wake, kwa sababu unaamini. Sikiliza nikwambie, neno la Mungu ni amina na kweli. Haijalishi una ahadi gani. Mungu amekuahidi vingi katika ndoto. Kuna mengi umeshayaona, na kuhakikishia kwamba saa ya Mungu ikifika hakuna atakayezuia baraka zako, hakuna atakayesimama mbele zako, lazima utabarikiwa. Nami ninatamka Mungu atakubariki, kwa sababu ukimwamini yeye na kumtumikia yeye katika roho na kweli, maana anasema watu wangu hawataaibika milele. Mungu hataacha uaibike milele. Na ndivyo ninavyosema. Sio, unaelewa? Kwa ni vizuri ukawa na subira, kuwa na subira, usiwe na haraka. Kama umeahidiwa uchungaji, kuwa na subira, usiwe na haraka. Umeahidiwa uinjilisti, usiwe na haraka, kuwa na subira. Saa ya Mungu ikifika yenyewe, hata wajipange wangapi, wajipange mia ngapi, hawawezi kuzuia, hawawezi kuzuia. Kama vile